Amen. Tuna somo la urejesho wa nyota yako, na mwezi wa tano ni mwezi wa kurejeshewa nyota yako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Urejesho wa nyota yako, kwenye mabano andika kipawa, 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 au kwenye mabano mengine andika karama, karama. Tuna somo la urejesho wa nyota. Mtu akisikia ni mchungaji unafundisha kwa habari ya nyota, tayari akili yake namwambia yule ni mganga. Yaani mtu akisikia unafundisha nyota, mwezi wa tano ni urejesho wa nyota yako, na akisikia mnaanza kuomba nyota yangu njoo, nyota yangu njoo, anasema kanisa la kiganga hili. Naomba tu nitangulie kwa kusema maisha yako wewe yanaongozwa na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio unamuongoza mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye anajiongoza bila kuongozwa na ulimwengu wa roho. Na ndio maana Biblia inasema Mungu wetu ni roho. Imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na Mungu wetu ni roho.
kweli.
Yesu Kristo ni roho. Kwani wewe ulishakuja kanisani ukamwona Mungu yuko hapo? Mungu ni roho. Na mwanadamu pia anaongozwa na ulimwengu wa roho. Mchawi hawezi kuroga mchana kweupe, anaroga rohoni, si ndio eh? Hata yule ambaye waliwahi kumsema kwenye familia kwamba ni mchawi, hujawahi kumuona ananyanyuka na vibuyu vyake, hujawahi kumuona ananyanyuka na matunguli yake. Unamuona na amelala mpaka kuna kucha mko wote, lakini ameenda kufanya nini? Maana yake mwanadamu yeyote anaongozwa na ulimwengu wa Sasa tunaposema nyota ni kitu ambacho toka Mungu anakuumba nacho unakuja nacho duniani.
roho.
Ni kitu ambacho Mungu alikuumba nacho. Halo? Tunaposema nyota yako ni vile ulivyoumbwa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana baada ya somo hili la nyota tutasema nyota ni ile karama, ni kile kipawa unachozaliwa nacho. Ni kitu ambacho Mungu anakuumba nacho. Na ndio maana nyota mabano kipawa mabano karama. Siku nazaliwa, hata wanawake wote walioko hospitali sasa hivi wanaozaa kule, kila mtoto hafanani na mwenzie. Ongea na mtu unanielewa eh? Mtoto uliyemzaa hafanani na mwingine. Na hata kama una watoto watatu, kila mtoto anazaliwa kiwa na kitu chake. Na ndio maana unaweza ukazaa mtoto huyu ni mchoraji, huyu ni mwimbaji, huyu, kila mtoto anazaliwa akiwa amebeba kipawa na karama. Halo? Sasa nyota ni kipawa au ni karama yako uliyozaliwa nayo. Andika tena kama unaandika, nyota ni injini ya maisha yako. Nyota ni injini ya maisha yako. Nyota ni injini ya maisha yako. Haleluya. Nyota ni kipawa ulichozaliwa nacho. Ukiona maisha yako ni magumu, hayaendi, mambo ni magumu, mambo hayaendi, biashara huuzi, vitu vimeshindikana, wenzako wanachimba madini wanapata hela, wewe hupati. Hiyo ni alama ya kwamba nyota yako haipo. Ukiona maisha yako ni magumu, sio tu uje kanisani utabiriwe. Kuna mama mmoja Ijumaa nilimwambia, wewe hutakiwi unabii, wewe unatakiwa maombi. Sio tu uje kanisani utabiriwe. Ukiona mambo yako hayaendi, ukiona maisha yamejaa misukosuko, maana yake wachawi wameshaiba nyota yako. Na unaweza kuandika nyota au karama au kipawa ndo vitu vinavyoendesha maisha yako yawe mepesi. Bila nyota maisha yako uta struggle sana, utafight sana, utapambana sana, utahangaika sana. Sasa wachawi wana kawaida ya kuiba nyota ya mtu mara tu anapozaliwa au mara tu anapoanza kuonyesha mafanikio. Wachawi wana kawaida ya kuiba nyota yako. Waganga wana kawaida ya kuiba nyota yako. Ukiona maisha yako ni magumu, hayaendi, financial una struggle, kwenye ndoa.
Una struggle. Kwenye kupata watoto una struggle. Ukiona watoto wako wanaumwa sana, nyota ya huyo mtoto anayeumwa haipo. Ili mtoto wako afunguliwe, ili apone, lazima turudishe nyota yake.
Amen.
Naongea na mtu ananielewa?
Amina.
Kwa hiyo nyota ndio injili ya maisha yako. Bila nyota wewe hela huwezi kuiona. Yesu bila mfano wa kufundisha. Halo?
Amen.
Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 12. Yesu alipozaliwa tu, tayari wakuu wa giza wameshaelewa kwamba kuna mtoto kazaliwa. Tayari wameshaelewa. Unamwona huyu mtoto? Huyu mtoto alipozaliwa, anapozaliwa, Kwa hiyo nyota yako inaweza kuchukuliwa kwa njia ya zawadi. Amina, amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naomba nimalizie hichi kipengele haraka iwezekanavyo. Amen. Namba 2, nyota yako inaweza kuchukuliwa kwa njia ya uzinzi. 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 Tunakataa dhambi ya uzinzi kwa jina la Yesu. Kwa njia ya uzinzi. Uzinzi. Na ndio maana ndani ya kanisa hili utakatifu ndiyo maisha Mwaka huu nilitakiwa nitoe salamu mpya.
yetu.
Sijatoa salamu mpya kwa sababu hiyo salamu ya utakatifu inatakiwa iendelee.
Yes.
Ninapokusalimia utakatifu, wewe ukaitika maisha Hata kama ulikuwa unaenda kuvua sketi unakumbuka inabidi urudi ndani.
yangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Nyota inaweza kuchukuliwa kwa njia ya uzinzi. Niliwahi mikosi naanza. Na washauri vijana walioko hapa ambao hamjafika kwenye hatua ya ndoa, bado mpo kwenye uchumba, chunguza, ukikaa naye huyo mambo yako yanaenda au yamesimama. Halo? Hapa muongee mtanipiga mawe kwa sababu jana tu umetoka kuvusha. Unajiuliza hapa mahubiri yanapoendelea, unajiuliza kana nyota au kana nyota kale? Au kameniachia mkosi jana? Wababa mlioko hapa tulia. Mimi wanasema ukifika miaka 50 sio saa ya kurukaruka na mambo ya dunia. Sio saa ya kurukaruka, ni saa ya kutengeneza uende mbinguni kwa Baba.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Eti umri umeenda, unahangaika nini?
Yes.
Si saa ya kutengeneza na Mungu jamani.
Kabisa.
Miaka 50 na kuendelea ni saa ya kuomba rehema kila siku. Wewe unajuaje utaenda motoni kwa matendo yako uliyoyafanya miaka 25 iliyopita? Na vijana mlioko hapa, endelea kuwa kichenchede, utalipwa kichenchedede. Huko hapa kanisani, mpiga kinanda unamtaka, wa gitaa unamtaka, wa drums unamtaka, mwana kwaya unamtaka, huyu mwenye ndevu kama unamtaka, huyu binti unamtaka, taka, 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 ukimwi taka. Uzinzi, uzinzi kanisani.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amina. Ukiombewa uponye wewe.
Yaani umekaa uzinzi uzinzi tu. Umekaa hapo ni kulembua macho tu muda wote. Macho yenyewe huna. Uzinzi. Oh, mimi mchungaji ninakaaga nakemea dhambi ya uzinzi. Uzinzi haukemewi. Uzinzi unalaza mbio.
Hey.
Akikwambia si, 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 unafanya shindwa kwa jina la Yesu. Sasa wewe si, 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 unanitaka. Nikataa. Sasa tutakuelewa. Upako haushuki. Hata wapiga vyombo wakiendekeza uzinzi uzinzi, kuna saa tapiga kinanda, badala mimi nisikie Bwana huu sehemu yangu, naanza kusikia nataka kulewa. Selemani we sele. Kinanda kinabadilishwa nani muziki. Gitaa badala imbe humu duniani mimi nimepita. Tutaanza kusikia mambo ya kidunia huko. Tunaanza hivi, huyu mpiga gitaa amekuwaje? Dhambi ya uzinzi inatafuna mpaka huduma ulioibeba.
Pigia Yesu makofi mazuri. Tufundishe nabii.
Na ni moja ya kitu ambacho unapata utamu kwa dakika 20, madhara ni miaka ya kudumu na kudumu. Ukiwa pale, ukimaliza sasa unapigwa kila sehemu, uchumi unapigwa, ndoa unapigwa, magonjwa yanakuwa sehemu yako. Ni kitu cha dakika chache, lakini kimebeba madhara ya kudumu. Na leo hii unaona yule mama ananiambia hauponi ukimwi.
Udu.
Hivi ukimwi unatokana na nini? Si kuna mtu mmoja tu ulivusha, pa ukimwi tayari. Uzinzi.
20 anakuja hapa ananiambia, "You know pastor, I have a boyfriend, yeah? You know I like him so much." Hapana wasiwasi mbele ya mama yake. Nikamwangalia mama yake, wamekaa hapo kwenye unabii. Mama anasema masomo hayaendi. Kabidi nimuulize mama, mama unamsikia mwanao? Ni vitu vya kawaida. You know si tuna kacha za kizungu. Kizungu kitakuzunguanga nganga.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Uzinzi unatembea kwenye familia.
Amen.
Roho za uzinzi zinatembea. Moja ya vitu ambavyo vinanyonya na kuharibu nyota za watu ni dhambi ya uzinzi. Na Wakristo wengi wameshindwa kuacha. Sijui kuna shida gani.
Anasema sukari.
Natamani niwakimbize kutoka hapa mpaka Mji Mwema. Maana Biblia inasema ikimbie. Labda tukikimbia hapa mpaka Mji Mwema, tukirudi hapa una hema juu juu. Huo mwili utauacha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Namuuliza kijana wangu mmoja siku moja, Steve, kwani hutaki kuacha dhambi ya uzinzi? Anasema mimi najizuia. Alafu mwisho siku akajitetea akasema, mama sina kula na shiba. Nyota yako imeondoka kwa sababu ya nini? Ya uzinzi.
Uzinzi.
Leo tunaona viongozi wakubwa wanatafuta mabinti wadogo, akilala naye tu nyota inaondoka. Uzinzi. Uzinzi ni kitu kibaya sana. Wewe jifanye unasinzia tu, lakini endelea. Kuna siku utasema Mungu nisamehe na hata kusamehe. Acha dhambi ya uzinzi kwa jina la Yesu.
Amen. Pigia Yesu.
Acha kutamani waume za watu kwa jina la Yesu.
Amina.
Acha dhambi ya uzinzi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mstari wa 19 ukisoma pale, Biblia inasema hivi, miili yenu ni hekalu la Roho. Maana yake mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatembea ndani ya mwili wako. Usimuuzi Roho Mtakatifu kwa njia ya uzinzi. Amen. Haleluya. Namba 3 ili nimalizie twende nyumbani. Haleluya. Nyota yako inaweza kuchukuliwa kwa njia ya chakula, mialiko ya chakula. Na ndio maana unakuta kuna mtu ambaye yuko tayari kukupa chakula hata cha 50,000, 200,000, lakini sio kukupa hela ya biashara. Watu wa hivyo ulishai kukutana nao eh? Halo? Sio kukupa mtaji wa biashara. Kula mpaka ule mpaka ule, mwambie nipe mtaji wa biashara, hawezi kukupa. Nyota yako inaweza kuchukuliwa kwa njia ya chakula. Chips mayai zimemaliza watu wengi sana.